Ninaitwa Amisa Msele, ni katibu wa Senate Vyuo na Vyuo Vikuu mkoa wa Pwani. Niko hapa leo katika mkutano huu mkuu maalum wa CCM nikiwa ni miongoni mwa wanachuo ama viongozi wa Chama cha Mapinduzi kutoka mkoa wa Pwani. Niseme nimeguswa moja kwa moja, sio mjumbe halali, isipokuwa nimeguswa moja kwa moja kuhudhuria katika mkutano huu kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, Rais Samia au mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amejitahidi na ameonyesha nia katika sekta ya elimu kwa kadri alivyoweza. Utaona shule zimejengwa kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia nikizungumzia natokea mkoa wa Pwani, sitoacha kusema ufunguzi wa shule ile ya uongozi. Kwa hiyo niseme nimekuja vizuri kabisa na nimekuja kuwawakilisha wanachuo wenzangu wa mkoa wa Pwani, na ikiwa ni hatua mojawapo pia ya kujifunza kwa namna gani tunaweza tukatumikia chama chetu cha Mapinduzi tukiwa katika shule, lakini pia tukiwa baada pia ya kumaliza masomo yetu. Kwa hiyo nashukuru sana, asante sana, na nazidi kumpongeza Rais Samia na namtakia kila laheri katika uongozi wake, na nina imani kwamba atazidi kufanya mazuri zaidi. Asanteni sana.
Ulichojifunza kwenye mkutano huu ni nini hasa?
Nilichojifunza kwenye mkutano huu mkuu, kwanza ni kiongozi kuishi vizuri na watu, kwa maana tumeona kwamba kiongozi au makamo mwenyekiti taifa watu wamemsemea, sio kujisemea yeye, watu wamemsemea ni kwa namna gani aliishi na watu kabla ya uongozi na kipindi pia alipokuwa kiongozi, na ni njia sahihi ambayo imempa yeye leo nafasi ya kuwa makamu mwenyekiti taifa.
Unawaambiaje vijana na kwa kitu kama hichi, kwa kijana msomi na unapenda maendeleo, unawaambiaje?
Kwanza tukiwa kama vijana ni lazima tuwe wazalendo wa taifa letu, lakini pia tukiwa kama wasomi ni lazima tuhakikishe elimu zetu zinatumika vizuri katika kuimarisha na kusapoti jitihada mbalimbali za serikali wanazozifanya, ikiwemo labda katika wiki ya maji iliyopita juzi hapa katika kuimarisha maji nini katika kuimarisha na kutunza mazingira ya maji au mazingira kwa ujumla yanayotuzunguka. Yes.
Asante.
Nashukuru sana. Katika sasa hivi tuko katika mwaka wa uchaguzi, ninawashauri vijana, ikiwa unajiona unatosha na unaweza ukaitumikia jumuiya ama chama kwa ujumla, ni vizuri kama ukachukua fomu na ukajiunga na ukatumikia chama kwa jitihada zote, kwa sababu chama kinaongozwa na sisi na jeuri ya chama ni vijana. Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu kujitokeza na kukitumikia chama kwa namna yoyote, kwa sababu chama ndo serikali yenyewe. Asante sana.